Bro. Bro. Gudi gudi. Gudi gudi.
Yes, mchezaji Victorien Adebayor yupo katika afya njema, hana tatizo lolote na anaendelea vyema kabisa na mazoezi pamoja na wenzake kama ambavyo ratiba zilivyo na program za walimu wetu zilivyo. So hana shida yoyote. Najua shauku ya mashabiki na wadau ni kumuona Victorien Adebayor akicheza. Tangu tumemsajili hakuonekana kwenye mechi yoyote ya mashindano mpaka hivi sasa. Watu wanajua ubora wake, wanafahamu machachari yake, na shauku kubwa ni kumuona akiongeza kasi ya mashambulizi kwenye timu yetu, kwa sababu anacheza nafasi ya pembeni huku, mchezaji hatari kweli kweli. Lakini so, kwa nini hatumiki? Kwa nini haonekani kwenye mechi zetu? Hayo yapo kwa benchi la ufundi, wao ndo wanajua wawatumieje wachezaji. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya, lakini pia bado ligi ni ndefu sana. Mashabiki wetu wanachotakiwa kufahamu, ligi ni ndefu kweli kweli, na tumecheza mechi 10 tu mpaka hivi sasa. Kuna mashindano mengi yanakuja hapo mbele. Kwa hiyo lazima kuwe na silaha za akiba. Hii inatumika kama silaha ya akiba ambayo inanolewa vizuri kuhakikisha kwamba inaweza kuja kuitumika katika wakati ambao walimu wataona inafaa. Sisi kama timu tumeshatoa baraka zote kwa benchi letu la ufundi kuhusiana na wachezaji wetu wote, na Singida Black Stars si kama timu nyingine ambazo zinapangia wachezaji benchi la ufundi. Sisi tunaamini kwenye uwezo wa kocha wetu Patrick Aussems, kocha wetu Dennis Kitambi pamoja na benchi lao zima la ufundi. Kwa hiyo tunaamini wana sababu za kiufundi za kutumia wachezaji. Kwa hiyo watakavyoona inafaa wao watawatumia, kwa sababu ni wachezaji wetu na wamesajiliwa na klabu yetu, lazima watumike kwa kadri ambavyo mahitaji ya kiufundi yatakuwa yanataka. Kwa hiyo sisi tuendelee kuvuta subira, mashabiki wetu waendelee kuwa na subira, na bahati nzuri ni kwamba mchezaji tayari ameshaingia vizuri kwenye mfumo wa mwalimu, anashiriki vizuri program zote kama nilivyosema, na kiwango chake kimezidi kuimarika. Alivyokuja mwanzo na sasa hivi tumeona kabisa tayari anaweza kucheza kitimu. So limebaki swala la muda tu na maamuzi ya walimu, vile watakavyoona inafaa, basi tutaanza kushuhudia burudani za mchezaji wetu Victorien Adebayor. Nataka niwatoe hofu mashabiki ambao wamekuwa wakiuliza sana kuhusiana na nyota wetu huyu, na nafahamu pia Watanzania kwa ujumla wana shauku ya kumuona, kukiona kipaji hiki kikiwa uwanjani na jezi yake ya Singida Black Stars. Si punde watamuona insha Allah. Tuvute subira na tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Lakini kwa ujumla timu inaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo katika kipindi cha kujiandaa kabla ligi haijarejea, na hivi tunavyozungumza kila kitu kinaenda sawa, timu iko Singida na kazi inaendelea.